Ndugu mpenzi msikilizaji, karibu sana. Hii ni Mengi Simulizi, lakini leo uko na Dr. Mengi aka Kisiki, ni daktari wa mapenzi. Leo tunazungumzia mapenzi na faida zake. Mapenzi ni dimbwi zito, mapenzi ni wigo mpana sana. Mapenzi yana mambo mengi sana ya kuyajua, lakini leo nitakumegea elimu iliyo bora ambayo itaboresha ndoa yako na kuifanya ndoa yako iwe na faida kubwa kabisa. Ni mimi daktari wa mapenzi. Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na hii Mengi Simulizi, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapozituma. Kuna watu wanatamani kutoka katika ndoa zao, lakini kuna watu wanatamani waingie katika ndoa. Swali linakuja, kwa nini wengi wanatamani kuingia ndani ya ndoa na wengi wanatamani kutoka? Anayetamani kuingia ana sababu zake ambazo anazo yeye mwenyewe, na anayetamani kutoka yupo ndani ya ndoa, anajua maswahibu yake. Lakini nikwambie jambo dogo tu, ndoa bwana ni kama bahari. Bahari ina kipindi inachafuka kabisa, inachafuka kweli kweli, na unaweza kusema he, hapa sijui kama hata samaki atapatikana. Bahari ikichafuka inakuwa na mawimbi makubwa. Bahari ikichafuka hupelekea mpaka wavuvi hawawezi kwenda kuvua tena. Lakini bahari inapokuwa shwari, kila mtu hushangazwa na mwonekano wake. Basi vivyo hivyo katika ndoa. Ndoa ni kama bahari, kuna kipindi utibuka na kuchafuka na kuna kipindi huwa shwari kabisa. Hivyo katika ndoa kuna faida nyingi sana usizozijua. Nami nijaribu kukwambia. Ni mimi daktari wako wa mapenzi. Nikukumbushe tena, kama ndo mara yako ya kwanza kusubscribe ama kuingia katika channel yangu, na kuomba click button nyekundu usubscribe. Leo tunakwenda kutazamia jambo ambalo huwafanywa na wapenzi wawili, ambalo husababisha faida kubwa katika mwenendo mzima wa mwili wao na afya zao. Katika mapenzi kuna vitu vingi vya kufanyiwa mwanamke na kufanyiwa mwanamume, lakini leo nitagusa jambo moja tu na kisayansi na kitaalamu zaidi ili upate kujua faida zake. Leo tunakwenda kujifunza faida za kumchumu mpenzi wako, faida za kumkisi mpenzi wako, faida za kumkumbatia mpenzi wako, faida za kumchumu mpenzi wako sehemu zake za mwili. Wapenzi wengi ama wanandoa wengi tumezoea kumkisi mwanamke ama kumkisi mwanamume katika shavu, lakini kuna sehemu nyingi sana za kukisi. Lakini je, wajua kwamba kisi linachangia kuboresha afya ya mwenza wako? Kama hujui, basi naomba uniazime masikio yako na nipate kukusimulia na kukupa elimu hii ya mapenzi usiyoifahamu. Leo nitakupa faida tano tu, ingawa kuna faida nyingi sana za kumkisi mpenzi wako na kitu gani kinapatikana juu ya mwili wako na mwili wake mara tu unapomkisi mpenzi wako. Lakini nikukumbushe jambo moja, kama umri wako ni chini ya miaka 18, hii ni kwa ajili ya watu wazima. Naomba achana nayo, subiri wakati wako ufike. Weka mbali na watoto. Twende tuangalie mambo matano hayo basi. Faida za kumkisi mpenzi wako.
Faida za kumkisi mpenzi wako ama kumchumu mpenzi wako. Faida ya kwanza kabisa ni kuboresha kinga ya mwili. Mpenzi anapomchumu mpenzi wake, basi anaboresha kinga ya mwili wa mpenzi wake. Na vivyo hivyo mke akimchumu mume na mume akimchumu mke, basi huboresha kinga ya mwili. Unaweza ukajiuliza maswali mengi tu baada ya kukwambia jambo hili la kwanza ambalo ukimchumu mpenzi wako unaboresha kinga ya mwili. Mtaalamu wa kisaikolojia anayetoka nchini Marekani anatuambia jambo moja la muhimu sana sana. Anasema kissing improves immunity, yaani kuchumu kunaboresha kinga ya mwili. Kunaboreshaje basi? Mwanadamu katika mwili wake ana virutubisho vingi sana na ana vitu vingi sana vinavyohitajika. Ili mwili uwe na afya njema, basi lazima akili iwe imetulia. Na ili akili iwe imetulia vizuri, basi mtu huyu anahitaji apate wa kumtuliza. Hivyo unapomkisi mpenzi wako na mkafumba macho ukamkisi vizuri ama mkatazamana, basi katika mwili wake atasikia msisimuko mkubwa sana. Msisimuko huu ni wa mahaba, lakini unachochea vishawishi vya mwili vinahusiana na mapenzi kufanya kazi vizuri. Na vishawishi hivyo vikifanya kazi vizuri huongeza immunity, yani kinga ya mwili. Hivyo faida ya kwanza ya kumkisi mpenzi wako ni kumboreshea kinga yake ya mwili. Tunakwenda namba 2, usilolijua kuhusu kumchumu mpenzi wako ama kumkisi mpenzi wako. Naomba unisikilize kwa makini sana. Jambo la pili, unapomchumu mpenzi wako unaboresha hisia zake katika mapenzi, hisia zake katika akili, hisia zake katika mwili. Unaboreshaje? Unapomchumu mpenzi wako, pale mara mwili unaposisimka, basi kama mwanamke hujengwa na hisia kubwa sana, na zile hisia ni sehemu ya afya yake, na ndiyo maana mwanamke ama mwanamume anapokuwa katika mahusiano ambayo yana mgogoro humpelekea hata kukonda, na wakati mwingine anakuwa mtu ambaye mwenye mawazo na kusahau sahau. Hii inasababishwa kwa sababu anakosa kuboresha hisia zake. Hivyo hakuna sababu ya kwenda kununua dawa. Dawa yake ni kumpa kiss. Mtaalamu wa kisaikolojia mkubwa kabisa duniani anasema kissing improves mood in the body, yaani kisi, yaani kuchumu kunaboresha hisia za mwili. Hilo ni jambo la pili, yaani faida ya pili tunayopata kutokana na kumchumu mpenzi wako. Lakini nikwambie jambo moja tu mpenzi msikilizaji, tunakwenda kulitazama jambo la tatu. Lakini kabla hatujalitazama jambo la tatu, haya mawili tuliojifunza tujue yana faida kubwa sana. Yaani kumchumu mpenzi si jambo dogo. Hata unapotoka asubuhi kwenda kazini, hebu nenda katika paji la uso la mpenzi wako ama mkeo, hakikisha unamchumu. Basi utakapomchumu utamwongezea hivyo vitu viwili. Cha kwanza utamwongezea immunity, yani kinga ya mwili, na cha pili, kama tulivyosema katika sehemu ya pili, umboreshea hisia. Tunakwenda kutazama sehemu ya tatu. Kumchumu mkeo ama mumeo kunaongeza faida nyingi nyingi sana. Leo tunalizungumzia kisi tu, kitu ambacho hakina gharama kabisa kumfanyia mpenzi wako. Haununui vocha wala weki bando. Ni jambo la kawaida kabisa ambalo unaweza kulifanya wakati wowote ule na kusiwe na shida yoyote. Watu wengi hujiuliza kwa nini wazungu hupenda sana baada ya maongezi machache tu wanakumbatiana na kukisiana. Sasa leo na kuzibua masikio yako ujue kukisi kunaboresha vitu vingi ambavyo mimi nimekuambia. Twende sehemu ya tatu. Wanasema kissing lower anxiety. Mtaalamu huyu wa mambo ya mahusiano anasema kissing lower anxiety, yaani kuchumu kunapunguza wasiwasi. Wakati mwingine mpenzi huwa na shaka sana na huwa na wasiwasi juu yako mpenzi wake, aidha umechelewa kurudi kazini ama ana wasiwasi tu. Basi tumia fursa hii ya kumkisi mpenzi wako. Lakini kabla ya kumkisi unaweza ukakohoa kidogo, kuweka mdomo wako katika hali nzuri. Unafanya kitu kama hiko, si jambo baya sana. Kwa hiyo jambo la tatu anasema kissing lower anxiety, kuchum kunapunguza wasiwasi. Yaani wapenzi wanapotumia kisi muda mwingi, labda amekuandalia chakula, umekula chakula kitamu, anakuja kutoa vyombo, unamkumbatia, then unamkisi mkeo ama mumeo, utamuona anavyojisikia raha. Kumbe pale wasiwasi sasa ya kuto kujiamini inamtoka. Kwa hiyo kisi ni dawa kubwa sana juu ya wasiwasi juu ya mpenzi wako ama juu ya mwenza wako. Naomba uniazime tena masikio yako kwa mara nyingine, nikuelekeze jambo la nne ambalo ni faida kubwa kabisa unapomkisi mpenzi wako. Unapomkisi mpenzi wako, wataalamu wanasema lower blood pressure. Inapunguza pressure ya damu. Kwa mfano, wakati mwingine binadamu wengi tuna magonjwa mengi sana katika miili yetu. Huenda tukawa tuna pressure ya mwili ama tukawa na pressure tu ya mawazo, lakini dawa kubwa ni kuwa karibu na mpenzi wako, na ukitumia kisi kila wakati, unamtoa kitandani, unamwinua, unamkisi, unaongea naye mambo ya mahaba mazuri, kisha unamkisi, unaongea naye vitu vingi sana, lakini linalofuata ni kisi. Basi hapa unapunguza presha ya damu, kwani kila mwanadamu ana presha, lakini haitakiwi izidi sana kwenda juu na haitakiwi kushuka sana chini, inatakiwa iwe kati kwa kati. Hivyo jambo la nne, faida ya kumkisi mpenzi wako, unapunguza presha ya damu. Je, ulikuwa unayajua haya kabla? Basi baada ya kujuzwa na daktari wako wa mapenzi Mr. Mengi aka Kisiki, naomba uanze kuyafanyia kazi. La mwisho ama la tano ambalo nataka nikwambie ndugu mpenzi msikilizaji wa Mengi Simulizi, faida za kumchumu mpenzi wako ina faida ipi? Ya tano ya mwisho ni lower stress. Kissing lowers stress. Kumkisi ama kumchumu mpenzi wako kunapunguza msongo wa mawazo kwa mpenzi wako. Na ndio maana mara nyingi watu hatujui tu, mwanamke ni kitulizo kwa mwanamume na mwanamume ni kitulizo kwa mwanamke. Hivyo mnapotulizana nyote wawili, kuna faida kubwa sana inayopatikana katika afya zenu, katika maisha yenu na hata katika mambo yenu ya kimaisha. Hivyo na kuomba utumie kisi kupunguza msongo wa mawazo wa mwenza wako. Kwa mfano, mpenzi wako ana mawazo katika mambo mengi sana. Aidha ametoka zake kazini huko, mumeo amevurugwa na watu wengi sana. Wapo watu ambao walimtukana, wapo watu ambao walimkwaza katika mwenendo mzima wa kikazi. Basi wewe tumia kisi kuwa dawa ya kumwondoa mpenzi wako katika msongo wa mawazo. Unaweza ukajiuliza, nifanyeje mimi ili kisi hili liwe dawa? Basi anaporudi mumeo kutoka kazini, mtazame katika uso wake, msalimie. Nadhani mumeo unamfahamu vizuri sana kuliko hata mtu mwingine. Ukishagundua kama amevurugwa na jambo hivi, basi baada ya kumfanyia kila jambo, hebu jaribu kumwita ndani, mkumbatie, alafu chukua mdomo wako mkisi katika lips zake, alafu mkisi shavu hili, mkisi shavu lingine, ikiwezekana mkisi na kifuani kwake. Kisha muulize mume wako, mume wangu, mbona leo hauko kama kawaida yako? Nini kinakukwaza mume wangu? Utamsikia anavyokuambia, da, Abdalla bwana ameniuzi sana kazini. Atakwambia mambo mengi mengi kweli kweli. Basi hapo tumia tena kisi kwa kumkumbatia na kumchumu, ikiwezekana mpe hata romance. Mwambie usijali mume wangu, achana nayo hayo, umerudi kwangu, naomba utulie. Basi hapo ndipo utakapoona faida ya kisi inayopunguza msongo wa mawazo. Nimekwambia mambo matano ama nimekupa faida tano ambazo zinatokana na kisi, yani kumchumu mpenzi wako, mkeo, mumeo. Nilikwambia faida ya kwanza ni kuboresha kinga ya mwili, na nimekupa ufafanuzi mzuri juu ya kuboresha kinga ya mwili, improves immunity. Ukimkisi mwenza wako basi unamboreshea kinga ya mwili. Lakini la pili nilisema improves moods. Kisi improves mood. Huboresha hisia katika mwili wa mwanadamu. Hivyo wapenzi, mnapokuwa karibu kukumbatiana, kukisiana, basi inaleta hali nzuri sana katika mwili na hujenga hata afya. Kissing, kumchumu mwenza wako. Nimesema ukitumia kisi unapunguza wasiwasi kwa mwenza wako. Kitaalam tunasema lower anxiety. Inapunguza wasiwasi. Lower anxiety. Inapunguza wasiwasi, kwa maana ukimkisi mpenzi wako unampunguzia wasiwasi. Mara nyingi anatokwa na mashaka na anakuwa sawa kabisa. Na nilikwambia jambo la nne kuwa lower blood pressure. Kisi inapunguza pressure ya damu. Wakati mwingine mtu anakuwa na pressure lakini akimwona mwenza wake ambaye anampa kisi na mahaba hujikuta ametulia kabisa na yote yaliyotokea anayasahau. Na la tano na la mwisho nilikwambia lower stress. Yaani kisi inapunguza kabisa msongo wa mawazo. Hayo ndio mambo matano ambayo nilikupa faida tano za kutumia kisi kwa mwenza wako.
Ziko faida nyingi zinazotokana na kisi, lakini leo nimeona nijaribu kukupa faida 5 tu ili upate kujifunza faida nyingi za kisi, faida nyingi za kufanya mapenzi, faida nyingi za kwenda na mpenzi wako kukoga, faida nyingi nyingi za kufanya chochote kile kinachohusiana na mapenzi. Utakipata hapa katika Mengi Simulizi, na utaboresha ndoa yako, na hakuna sababu ya kwenda kutafuta mganga wa kienyeji ama kutafuta limbwata. Hapana, tiba iko hapa hapa. Kuna matendo mengi ambayo tunayafanya kabla ya kuliendea tendo la ndoa. Hivyo nitakupa faida ya kila tendo moja kwa upana wake, ili upate ama tupate sote kujifunza na kujua faida ya vitu hivyo. Nadhani mpenzi msikilizaji umejifunza kitu juu ya faida ya kukisi. Kumkisi mpenzi wako kunaboresha vitu vingi sana. Lakini tuachilie mbali kuhusu mpenzi tu, chukulia mfano hata ukiwa na mtoto mdogo vile, mtoto ambaye anaanza kujitambua, aidha ana miezi 3, 4, 5 mpaka 6. Unaonaje ukimshika hivi na kumkisi anavyofurahi? Kwa maana furaha ile wewe unaiona ni ya kawaida tu, lakini furaha ile inamuondolea yule mtoto blood pressure yake ya mwili, kwa kuona kwamba nina mahaba na mzazi wangu. Hivyo wakati mwingine mtoto anakutazama akikuona baba umerudi, anaanza kunyoosha mikono kutaka umkumbatie, kwani mtoto tayari ameshaleta picha ya kujua kwamba baba anataka kunikisi, na hivyo nitapata faraja ya moyo. Na akishapata faraja ya moyo, kwani moyo ndiyo usukuma damu, na basi blood pressure inapita kwenye moyo. Kwa hiyo ili iwe low blood pressure, basi ngoja nimrukie baba yangu ama mama yangu anichumu. Ulikuwa unayajua hayo? Hii ni Mengi Simulizi. Mimi ni daktari wako wa mapenzi. Nikupe faida nyingine juu ya kisi kwa mtoto pia. Mtoto kuna awamu ambazo yeye anajitambua. Ndiyo maana mtoto ana miezi 6 ya mwanzo, ana miezi 6 ya pili na ana miezi 6 ya tatu. Kila miezi 6 ina matukio yake. Miezi 6 ya mwanzo mtoto ana matukio yake juu ya mama yake, na miezi 6 ya pili ana matukio yake juu ya baba yake, na miezi 6 ya mwisho ana matukio yake juu ya ndugu zake wanayemzunguka. Je, unalijua hilo? Lakini hawa wote hawa wanaunganishwa na kuwa karibu na mtoto na kutumia kisi ili kuboresha kinga ya mwili ya mtoto, ili kuboresha hisia zake, na ili kumuondolea kupunguza wasiwasi, na ili kupunguza presha ya damu ya mtoto huyo, na ili kuondoa msongo wa mawazo. Mimi ni daktari wako wa mapenzi. Tunapozungumzia kisi katika mapenzi, tunazungumzia mapenzi katika mgawanyiko wake, mapenzi ya wakubwa, lakini mpaka mapenzi ya mama ama baba kwa mtoto kwa kutumia faida za kisi. Nikuulize jambo moja tu. Je, ulikuwa unajua kwamba kisi ni dawa ya presha? Itumie leo. Kwa nini unampa presha mpenzi wako wewe? Hebu jaribu kuwa naye karibu, mkumbatie, mchumu, alafu fanya hivyo takribani wiki nzima. Kama unamuona mpenzi wako ana mawazo sana, anawaza vitu vingi, jaribu kuwa naye karibu, jaribu kutumia kisi ili iwe tiba katika maradhi yake ya presha.
Lakini unajua kwamba stresi, yani msongo wa mawazo, unaweza kuondolewa kwa kumkisi tu mwenza wako? Inategemea msongo wa mawazo aliyokuwa nao. Mara nyingi anakuwa na msongo wa mawazo ambao unaweza kumpelekea blood pressure. Hivyo ukitumia kisi utapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza utampunguzia msongo wa mawazo, kisha utaishusha presha yake ya kuwaza sana, kwani anajua mpenzi wangu yupo na ananipambania. Hii ni Mengi Simulizi. Kuna mengi usiyoyajua juu ya mahaba na mapenzi, lakini leo nimekumegea kipande tu kinachohusiana na kisi ama kuchumu. Hii tumepata faida chache kabisa, lakini kuna vitu moto moto tutakuja kujisomea kwa pamoja, kujifunza na kuona faida zake. Vitu hivyo vitatuboreshea ndoa zetu, zitatuboreshea maisha yetu kiujumla, na itaboresha kila lile lililokuwa zuri ndani ya ndoa yetu. Basi tumechukua sehemu tu ya mapenzi. Tumechukua sehemu tu ya mapenzi leo, tumeamua kuelezea kisi. Lakini fuatilia video zangu, ndipo utajifunza vitu vingi sana sana kuhusiana na mapenzi, na ukifanya hivyo utakuwa ni mganga tosha wewe kumtibu mwenza wako, na kamwe hatoruka kwenda popote. Amini mimi. Namba yangu ya WhatsApp, kama kuna ushauri, kuna jambo tunataka tuulizane, si vibaya tukibadilishana mawazo, kwani sisi ni wanadamu na tupo ndani ya mapenzi, na tupo ndani ya mahusiano yetu, na tupo ndani ya ndoa zetu. Nambari yangu ya WhatsApp ni 0712 17 69 mwisho 10. Narudia 0712 17 69 mwisho 10. Unaweza ukanitumia swali lako hapo ama maoni yako, tukasaidiana hivyo, tukashauriana katika lile ambalo linaweza kudumisha ndoa yako na linaweza kuimarisha ndoa yako na kuweka katika hali nzuri. Kabla haujaamua kwenda kwa mganga kutafuta limbwata, na hama wewe mwanamume kabla hujaamua kumwacha mke wako huyo, basi tutafute namna ya kuhakikisha kwamba mpo pamoja kwa kutumia matendo tu ambayo yanayohusika katika mapenzi. Inawezekana, hakuna kisichowezekana chini ya jua. Hii ni Mengi Simulizi. Mimi ni daktari wako nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki. Usisahau kusubscribe, kulike na kudondosha comment yako. Karibu sana na kupenda sana. Kiss is everything. Kuchumu ni kila kitu. Anza leo kumchumu mpenzi wako. Anza leo kumchumu mkeo, mumeo. Anza leo. Lakini nikushauri pia, kama haujaolewa, naomba jitahidi sana, mwambie huyo, pigie simu sasa hivi, mwambie fanya haraka sana tuoane, kwani kisi linaboresha afya za wanandoa. Lakini pia kama haujaoa, vivyo hivyo, tafuta mwenza wako ambaye unahisi akikukumbatia ataboresha afya yako, na akikukisi atafanya kila lililo jema juu ya afya yako. Na ndio maana mara nyingi sana hutokea mtu ambaye hajaoa, akishaoa tu unamwona ananenepa na ananawiri. Na mara nyingi hivyo hivyo kwa mtu ambaye hajaolewa, akishaolewa utamwona ndoa inamchukua vizuri tu, ananenepa, anafurahia, kwani ndani ya ndoa una improve, yani unaboresha kinga ya mwili kwa kutumia kisi. Ndani ya ndoa Unaboresha hisia zako kwa kutumia kumchumu tu mpenzi wako. Ndani ya ndoa unaondoa wasiwasi kwa kutumia kumchumu tu mpenzi wako. Ndani ya ndoa unaondoa presha, yani unapunguza presha ya damu kwa kumchumu tu mpenzi wako. Lakini ndani ya ndoa unapunguza msongo wa mawazo, kwani kwa kutumia kisi tu. Asante, karibu kwa kunisikiliza. Asante sana.